Panua, panua, panua.
Okanga, mimi nikiongea sitaki kelele.
Panua nini? Songa songa, umenizoea na nitakupiga.
Wewe ni chang'aa.
Kanga kuja basi unishikie mama.
Piga mheshimiwa bana. Mbele ya kamera.
Wewe bana.
Lakini mimi nataka tu kuongea about nani huyu Bahati na ni Willy Paul peke yake.
Na walio wanapiga wa Kenya sana. Hiyo nao muongee bana. Walio wanapiga wasichana wetu hapo juu.
Willy Paul,
Hiyo muongee.
leo uko na morale. Sawa, asante sana Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamguno location.
Ngoja ongea.
Hey.
Hao wote wameongea, wanaenda kusimama. Mimi siwezi sema kitu, Mungu ndiye anajua. Mr. Kimbikimbi amesema atasimama. Good luck Mr. Kimbikimbi. Ukipata kazi usisahau watu, ujue wale ulikuwa naye kwa matope, one day one time ubarikiwe. Mr. Okanga, tutakuja mpaka huko Kakamega.
Welcome. Welcome.
Cholera.
Nikifika, God willing, nikifika 2027 Okanga one day one time itakuja kwa podium niongee, nimwambie watu wa Matungulu ama watu wa Matungulu wapigie Okanga kura.
Eh. Eh.
Matungulu.
Na Okanga mimi na I'm telling you this. Ukikosa kufaulu, Okanga tutafanya juu chini, utapewa nominated MCA.
Eh. Thank you very much. You are wise.
Mimi nataka one day one time pale Kakamega Assembly Okanga, hii msimamo uko naye, simama na raia, usisahau raia.
Yeah. Assembly ikuwe ndani. Hey, hallelujah. Yesu ni Bwana.
Tape kana raia.
Alafu almost one hour, almost one hour ni mtu ameshikwa akipigania raia,
Eh. Eh. Huyu hana mwelekeo. Eh.
Mheshimiwa bana.
mtu ameshikwa akipigania chama ya ODM, mtu ameshikwa
Hajatangaza.
Naenda Senate.
akipigania kila kitu, lakini almost diu tu
Naenda Senate Siaya.
Hajatangaza anasimama.
ako na msimamo, amesema
Hajatangaza.
Naenda Senate Siaya.
Wapi?
nyamaza tu, sema nyamaza tu.
Ati unaenda Senate. Ndani ya Senate.
Nasema hivi, umejua tu Musa akisema anaenda Senate,
Anaenda
Yo!
hata David alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anachunga kondoo.
alikuwa anachunga kondoo. Lakini hana makaratasi ya senator.
Hakuwa anajua one day one time atakuwa king.
Hana makaratasi ya senator.
Lakini usiseme karatasi.
Hana.
Mungu ataleta karatasi.
Ndiye anasema Mungu anafanyanga miracle.
Aende shule.
Mahali hakuna barabara
Atafanya miracle ya
Itakuwa
anatengeneza
makaratasi.
barabara.
barabara.
Hakuna.
Nyamaza Okanga, ulishapewa.
Nimesema nikuuliza aje?
Alafu tulia wewe nafasi yako ilisa mheshimiwa.
Unajua ni swali nakuuliza. Saa hii Omosha aka hapa anasema anataka kusimama senator, si ndio? Na yeye alipata marks 91 class 8.
Hiyo ni Mungu, hiyo ni Mungu analeta sasa.
Sasa hii makaratasi ya form 4 hii ya senator atatoa wapi? Na alikimbilia kwa dirisha hata hiyo 8.
Mheshimiwa, si upewe nafasi uongee.
Okanga, mimi nataka kujibu kama wise man.
Mheshimiwa you are wise.
Wacha niambie Wakenya ukweli.
We second man 3.
Ah, ukweli gani
Nuru.
Ongea, mheshimiwa ongea.
uko nayo wewe?
Wakenya, wacha niwaambie ukweli.
Eh.
Mheshimiwa ongea.
Nuru Okanga Maloba hakufanya mitihani.
Eh.
Wakenya si wajinga. Nuru Okanga aliwacha shule class 3 term 1.
Tuliona. Songa nyuma kiasi. Ni ukweli.
Hiyo ni class 2.
Mimi tulikuwa tunasoma na yeye.
Eh.
Nuru akatudanganya, akachukua Wakenya kama wajinga.
Eh. Eh.
Akaambia ati amefanya class 8, sikia, wacha tu nimalize, wacha
Hata Ruto aliwachukua wajinga na anaongoza.
Wacha ongee.
nimalize. Akafanya class 8, akasema amepata
Mimi nitakuwa jaji kwa hii maneno leo.
Bas, bas, bas.
mark 401.
Eh.
Na hajawahi enda shule.
Wacha ongea kitu kwa
Umejua hapa hii ni ngumu.
Huyu ndio jaji.
Leo hii nimepatana ndani.
So eri umesema eri mimi nilifanya
Ongea proceed.
Mheshimiwa ongea, mheshimiwa ongea.
nikapata 9. Umesema nilipata 91.
91.
Nilifanya nini? Nilifanya. Na wewe ulifanya?
Na yeye
Hapana.
Hakufanya.
Jaji amua.
Ako na matako tupu.
sawa. Unaona hao wawili?
Haya, ongea.
Eh.
Hao wawili wako kando yangu.
Na usilalie
Eh.
Hao wote ni mandugu wake.
mheshimiwa wako.
Wote ni the same.
Usilalie
Mimi nilisema
Hao wote almost wana Okanga.
Ako na certificate ya standard 8 pia mimi niko nayo.
Hao wote we nyamaza.
Yeye hana ya form 4, mimi sina ya form 4.
hauna. Hauna.
Yaani wewe
Andika 7 hours hapa chini nikupee namba. Andika 7 hours. Andika 7 hours hapa.
Na hii ya huyu.
Wewe.
ndio huyu anaandika.
Huyu jamaa amekunywa
Sawa.
Huyu ni mwenda wazimu.
chang'aa.
Nani amekuambia uandike?
Sasa
Enda huko. Na wewe.
Mwambie. Wewe nyamaza bana. Na atawasumbua.
wewe
Sasa leo kukali.
wewe
Wewe.
Unaelewa bana.
Punguza sanga 7 hours.
Wewe nikutupe hapo, nimtupe hapo nje. Jogere nimtupe hapo nje.
Mheshimiwa tupa hapo.
Watu hapa tena.
Sawa sawa.
sasa mimi nimesikia vile hao watu wanaongea.
Na ukae mzee.
Na umejua ukifanya judgment lazima kuwa a wise man.
Jalia
Naona ule mama, kuna mtu kwa Biblia, mama alikuwa ana complain mtoto wake. Okanga ana complain na jina Omos. Omos pia anamjibu, wewe haukuenda. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Mimi masaa Omos alikuwa anafanya mtihani sikuwa.
Okanga Matungulu sijawahi kanyaga. Sasa Mungu mwenyewe ndiye anajua kama wataingia mbinguni na certificate ya class 8, Omosh atapatana na Okanga.
Na kuna vitu tatu huwezi danganya.
Aba.
Sasa hao wote
Na vitu tatu huwezi danganya.
hao wote sasa mimi
Umeamua.
Mungu na wewe mwenyewe na shetani huwezi danganya.
nikiproceed, Omosh alisema anasimama
Wewe.
Wewe Mkisii.
senator. Omosh, good luck. Nitakuja Siaya kupigia kampeni. Okanga pia nitaenda Kakamega nimpige kampeni.
Kakamega.
Kimbi kimbi hapa ndiye niko.
Wewe unasimama nini?
Nitapigia kampeni. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Anataka women. Wewe unataka women.
Ya kaunti.
Wewe, wacha niongee.
Women rep gani? Wewe. Bwana tuna watu Siaya unasimama wewe. Wewe. Ana sauti. Ana sauti.
Wacha jamaa simame bana.
Wewe. Wewe.
Wacha jamaa simame bana.
Kama ni mlevi.
Shida yenu ni gani?
Bwana hakuna watu Siaya.
Mwache asimame.
Hakuna watu anasimama kwa nyumba yake ama anasimama wapi?
Si amesimama ndio huyu hapa.
Si umesimama hapa.
Women rep.
Simama na hapa.
Si ndio huyu anasema anataka kusimama.
Sasa umesimama sio?
Sasa nimemaliza hapo, au wote nitaenda huko. Juu mimi sina mara ukabila mara nini.
Funika mdomo.
Hao wote ni marafiki wangu na nitaenda huko. Na good luck. Omosh ukifaulu senator, usisahau bunge. Wewe ukisimama MCA ukifaulu, usisahau bunge. Kimbi kimbi ukifaulu, usisahau bunge. Tumepigania na one day one day mtapata reward ya kupigania wananchi. Nikimaliza, Omosh hiyo mnimalize. Omosh hata unafanya ni confuse. Mimi nataka kuongea. Usione nataka tupige hesabu na hiki tunataka kuongea.
Chairman, chairman, chairman.
Omosh, sawa sawa, uko hapo. Sawa sawa.
Oroma.
Nataka kupige hesabu na hiki tunasema, nataka kusema about Diana, Willy Paul na Bahati ambaye wako na wazazi, kwa wale ambaye wako na familia kama sisi. Ukiingia tu kwa mtandao hivi, Willy Paul anaongea na pale, Diana anaongea na pale, Bahati analia kama the third party. Inakuwa kitu mbaya sana. Ukipata kama mtu anasema mbele ya watu ati amelala na bibi yako. Okanga, hiyo ni kitu ya maana kweli.
Very shameful.
Nataka tu kitu kweli. Ni kitu ya maana.
Very shameful.
Sio mbaya, si amekula.
Almost. Hata kama Omosh usiongee kwa hii point yangu. Najua utaongea vitu zingine.
Si ilikula.
Nyamaza tu isikia.
Sawa sawa.
Wewe nyamaza.
Sasa Big Daddy sa alinyongesha na Nyako.
Okanga wewe utajibu. Nyamaza basi.
Na hata leo nataka tuongee bwana.
Sasa ni bwana wacha basi Omosh bado kwa time.
Kitu ya Nyaka amefanya mdomo huyu jamaa.
Okango umesema alifanya nini?
Sasa nasema hivi.
Unakubali Big Daddy alinyongesha na Nyako?
About hiyo ni kama hiyo ni yao. Nasema hivi.
Itakuwa hivi.
Okanga, mtu kama mimi songa songa.
Eh.
Ukilala na bibi ya mtu, bwana huwezi sema.
Ni makosa kuja, ni makosa hiyo ni mbaya.
Huwezi sema ukilala na bibi ya mtu.
Hiyo ni mbaya. Sure, hiyo ni mbaya.
Huwezi sema juu huyo bibi yako, hiyo bibi umelala nayo. Yani utaongea na yeye.
Polisi kama uko hapa toka mbio.
Nyamaza Okanga. Utapata kama Diana, kama alispend, mimi sijui, kama alispend na Willy Paul.
Alilala na yeye kitambo. Sawa.
Hiyo ni makosa kubwa.
Unaona? Kama alispend na Willy Paul, hiyo siku alimwambia Willy Paul aje, nakupea lakini usitangaze.
Kitambo.
Bwana.
Unaona? Nakupea na roho moja lakini usifanye nini?
Watakulana wenyewe.
Usitangaze. Ukitangaza utaribu ndoa yangu na tena wewe pia utaribu ndoa yako.
Eh. Si ndio?
Na hata nita disappoint wazazi wangu. Unaona?
Ni makosa kubwa.
Alafu wewe unaenda una discuss kitu kama hii, unasema ulilala na mtu. Mimi nataka kumwambia huyu jamaa, sijawahi pata Mjaluo fala kama Willy Paul.
Wachukue chembe chembe za DNA.
Ah, wewe, wewe,
Oh.
Kusema tu kweli,
Mluya.
wewe, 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 wewe.
ni Mluya ama ni Mjaluo?
Muganda.
Huyo jamaa ni half caste ya Jaluo na Mluya.
Ni Muganda Muluya.
Willy Paul ni kabila gani?
Mu Uganda.
Muganda Muluya
Mu
Ni half caste,
bana.
Uganda.
ni half caste.
Mjaluo
Ni
Mu Uganda.
bwana.
half caste ya ni Mluya ya Jaluo.
Mluya na Mjaluo.
Mama baba yake ni nani?
Sijawahi pata.
Mjaluo.
Ah,
Muganda bana.
Sijawahi pata.
tunafuata mama baba.
Wewe sasa nyamaza bwana.
Tunafuata baba, tufuate mama.
Baba alikuwa Muganda bana. Mama ni
Alikuwa
Ni Mganda. Sasa nasema
Mluya.
Mjaluo, alikuwa anaitwa Paul.
Chembe chembe.
wewe nyamaza.
Paul
Wachukua chembe chembe
Wewe
alikuwa anaunda
waende wapime.
nyamaza.
kibanda pale namba 10.
Wewe.
Nyamaza Okanga. Sijawahi ona mwanaume dunia mzima fala kama Willy Paul.
Hai.
Huwezi lala na mtu, bibi ya mtu, alafu unaenda kutangaza. Na alikupea na roho moja. Juu sasa sasa Bahati kama desire sema chukua huyo bibi uende nayo. Utamchukua?
Hata mchukua.
Eh? Unataka tu kuharibu ndoa yake.
Bahati ako na pesa atamchukua.
Na hata leo hii nyamaza. Okanga nyamaza bwana.
Bahati ako na pesa
Bahati
Kuna vitu
atamchukua.
anakula mudhokoi kila siku.
zingine, hapa tuangalie, tuongee kama tuko serious.
Kwa hivyo Mjaluo alioleka na Makamboro.
Unaona? Nasema hivi. Mtu hata kama hana nguvu vile Musa anasema anakula mdokoi. Hadi Bahati anakula mdokoi hana nguvu. Na huyo mama alishakubali kukaa na yeye.
Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini?
Unaona? Yeye ndiye anajua.
Mpaka amekana yeye.
Songa songa, niko na swali bwana.
Lakini uliza swali.
Ah ah, bwana wacha.
Ah, Omosh bwana, niko na swali bwana.
Uliza basi.
Uliza.
Uliza swali.
Eh. Nauliza hivi. We ni Diana. Mimi ni Bahati. We Bwana yako ni mtu wa kulia kila saa. Unataka na yeye?
Basi nyamaza. Nataka kujibu,
Aenda pale akujibu.
Katikati ya miguu ni yako.
Wewe umeongea kama mtu hana bibi.
Kapteni
Na nataka kujibu kama mtu ako na familia. Unaona? Ile siku Diana alikuwa anatoka Migori, akakuja wakapatana hapa Nairobi. Mbona hakujua ati Bahati analianga hana nguvu, aenda kae na Willy Paul.
Willy Paul analianga. Eh.
Willy Paul hakuwa by that time. Hakuwa, jibu hiyo, hakuwa ama alikuwa?
Alikuwa.
Alikuwa. Na sababu gani alichagua Bahati akaacha Willy Paul?
Bahati hakuwa analia hiyo siku.
Ndiye nasema hivi, unaona siri ya kitanda.
Kwenu ni wapi?
Wewe nyamaza.
Wewe
Siri, wewe nyamaza.
Wewe.
unaongea na mtu wa Waru ajui mapenzi ni nini.
Omosa anaongea. Nasema hivyo.
Wewe.
Okanga amekujibu vizuri sana. Unaona? Watu wa Central ni pombe, Central ndio tuliona wanawake wakamandamano wanasema haki yetu juu ya kitanda.
Na Waru na cabbage.
Lakini hiki Okanga.
Si hata walitoa ofa siku nyingine wakasema Waluya waende.
Wewe.
Okanga Musa anataka kuongea, wacha nimalize.
Na namalizia point yangu akasema Wakikuyu walisema Waluya waende huko wazaliwe kule.
Yaani unyoe ndefu.
Wewe. Ah.
Si ni ukweli?
Okanga.
Wakikuyu walisema Waluya waende huko na Wajaluo. Si mimi naongea tu na adabu nampea. Najibu huyu.
Sawa.
Wakikuyu walisema wanaume Nyeri hawako. Waluya, Wajaluo, Wakisii waende huko, ukizalisha 80,000.
Sawa.
Ah, wewe, uongo.
Hiyo ni sawa, sijakataa.
Nani analipa mwingine?
Lakini Okanga, mimi nataka kumwambia hao wasanii wa
Kwa huko
Bibi.
Kenya
iko eh.
Wango.
wajichunge sana.
Ai, uongo.
Ukipata umespend na bibi ya mwenzako, kuna wengine wako na temper. Akisikia tu pap anaweza kupiga risasi.
Ah, ukajengo.
Na nilisikia kama huyu Mkisii anaitwaje?
Barabara.
Si Mkisii. Ule Mkisii ule pia anasemanga Sharon, sijui anadanganya Kibe.
Kwani wanawake wameisha huko?
Kibe anatusi Diana, anasema Diana ni mzee. Eh? Mzee gani? Eh? Hata kama ni mzee, ule bwana yake alimchukua kama amejua yeye ni mzee. Yeye tunajua nini miaka ya bibi yake. Hata tujawahi ona bibi ya Kibe. Bi Kibe moja ndiye anadanganya watu. Yeye mtu anaitwa Sharon, mtu anaitwa sijui Mili, ni wale watu wanadanganya watu ati ni kuda kunini. Hao watu wanadaburili watu. Na yeye mwenyewe bibi yake anaitwa Mili. Unaona?
Hata bibi wewe anaongea waka anaitwa Meli.
Eh? Ndiye namwambia hivi. Yeye aache kuingilia kwa ndoa ya watu. Anyamaze, achunge ndoa yake. Kibe, chunga ndoa yako. Wachana na Diana. Sababu gani? Diana tunatoka naye kaunti moja Migori.
Kitu ya nyako inakaaje?
Na ni mbaya sana nikisikia saa watu wanaya yeye ni malaya, yeye ni malaya. Kwani ya malaya na nani? Willy Paul, chunga sana bwana.
Atuona
Yeye si mwanamke aweke dai kwa nywele.
ona venye kitu ya nyako inakaa.
Yeye anasukanga nywele yake. Mbona sijawahi sema yeye ako na pande zote?
Ona venye kitu ya nyako inakaa kumoshi.
Eh? O bwana wewe kitu ya nyako nani?
Ona pale. Angalia huko.
Almost nimaliza alafu ongee. Nasema hivi, hiyo nikimaliza nasema hivi.
Jako!
Haya,
Si mimi nashika.
asante sana Mr. Speaker.
Unajua rasta umenizoea.